Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari, the Boss Lady, pamoja na mtoto wake ambaye ni Latifa. Kila siku Zari the Boss Lady bwana anazidi kutuonesha vitu mbalimbali ambavyo anamfundisha Tiffah katika makuzi yake. Tiffah bwana amekuwa ni binti ambaye sasa hivi anajifunza vitu vingi sana, anafundishwa vitu vingi sana kutoka kwa mzazi wake, na ndo hivyo ambavyo watu wengi wanampendea Zari Boss Lady kwamba wanasema ni mama ambaye anajua kulea mtoto vizuri, ni mama ambaye anajua kukaa na watoto vizuri. Mtoto wa kike anapewa malezi ya kike, kuja kuwa mwanamke bora wa baadaye, kwamba na yeye hata Tiffah naye akishakuwa huko, haijalishi kwamba ametokea katika familia za kitajiri, lakini watoto wake atawafundisha malezi ambayo kayapata kutoka kwa wazazi wake, hasa mama yake ambaye ni Zari Boss Lady. Zari yeye hajatokea katika familia ya kitajiri, ametokea katika familia ya kawaida, hali ya chini ya kawaida ya watu wote, lakini amepata pesa na amekuja kupata watoto wake, uzao wake umekuja amepata uzao wake katika hali ya kitajiri. Kwa hiyo anajaribu kuelekeza maisha yote yote. Wanaishi katika hali ya kitajiri, lakini pia anakuwa anawafundisha kuhusiana na pesa na hali za wale watu ambao hawana pesa nyingi, au sio? Kwa sasa hapa bwana, kuna video ambayo kaweza kuposti Zari Boss Lady katika akaunti yake ya Snapchat ya Tiffah akiwa amebeba hapo glass ya juice, lakini pia amebebea kwenye kijisahani au kijiplate, au sio? Yeah. Sasa hapa Zari Boss Lady bwana amekuja na kuandika ujumbe ambapo anasema kwamba mimi nilipotokea katika familia yake, manake Zari Boss Lady kula alipotokea, anasema mimi nilipotokea tulikuwa hatubebi glasi au chakula kwa mikono mitupu. Unaona bwana, anadai katika makuzi yake au katika malezi yake huko kwa wazazi wake, alipotokea Zari Boss Lady walikuwa hawabebi glasses au food kwa mikono mitupu, bare hands. Anasema lakini kizazi hiki cha sasa hivi, the new generation is different, ni tofauti, kwamba kizazi hiki cha sasa hivi cha kina Tiffah, cha kina Nillan, cha kina Pinto, cha kina Rafaeli kiko tofauti, ni tofauti. Anasema lakini sasa mimi niko hapa kumwelekeza huyu mtoto tulikuwa tunafanya vipi na tulifunzwa vipi. Anasema kwamba tulikuwa tunabeba vyote hivyo, chakula, juisi kwa kutumia tray. Nipata vizuri eh? Kwa hiyo ndo kitu ambacho hapa anamfundisha Tiffah kwamba bwana, sisi katika makuzi yetu tulikuwa hatubebi vyakula au hatubebi juice, hatubebi grass kwa mikono mitupu, tulikuwa tunatumia tray. Unaona bwana, so ndo hapo sasa Tiffah kama ambavyo namuona hajabeba grasi, hajabeba ile glasi ya juice kwa mikono mitupu, bali kaibebea kwenye kijiplate. Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa. Na Zari Boss Lady anasema kwamba yeye bwana yuko hapo kumwelekeza Tiffah jinsi gani ya kuishi maisha yale ambayo sasa hivi hayapo. Unaona bwana, kizazi hiki bwana wao wameshazoea kubeba tu hivyo hivyo tu, lakini Zari Boss Lady anasema katika makuzi yake alikuwa anabebea tray. Akaja akasema kwamba kuwa mtoto wa kike pekee kwa both parent, mama na baba, anasema hii inaweza ikawa ni vigumu sana katika, inaweza kuwa ni ngumu sana katika kukuza huyo binti. Anasema kwamba lakini kwa Zari Boss Lady aisee anamkuza huyo mtoto different kabisa. Anasema kwamba yani anafundishwa kuja kuwa mwanamke ambaye ana zile full package za zile requirements ambazo zinatakiwa awe nazo mwanamke wa Kiafrika. Sema kwamba Zari Boss Lady and Diamond Platnumz receive your flowers. So huyu hapa anasema mtoto wa kike Tiffah yeye ndo wa pekee kwa baba na mama, lakini Zari Boss Lady anajitahidi kumkuza katika zile mahitaji ambayo mwanamke wa Kiafrika anahitajika kuwa nayo, tabia njema, kujua shughuli zake za hapa na pale, Kumeneji na vitu kama hivyo, kupika na vitu kama hivyo. Tuangalie jamani hapo video.
Or else for ZARI.
Hmm?
Sometimes you cook it with spoons, but Tanzanians and South Africans, they use their hands sometimes.
Okay, do your thing, mama.
Don't mind the spilliness.
It's the bucket for me. Sure, mama.
Or else for ZARI.
Hmm?
Sometimes you cook it with spoons, but Tanzanians and South Africans, they use their hands sometimes.
Okay, do your thing, mama.
Don't mind the spilliness.
It's the bucket for me. Sure, mama.
Or else for ZARI.